Mimi naitwa Patrick Masageti, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Mwanza. Kilicholetea hii taharuki iliyosababisha kufikisha wafanyabiashara kusitisha shughuli zao ni kwa sababu ya kutokuridhisha na mfumo na mwenendo mzima wa uendeshaji, sheria za uendeshaji wa biashara ambazo sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumekuwa tukichukua hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuwasiliana na mamlaka zinazohusika kuhusiana na changamoto zinazowakabili wafanyabiashara nchini, hususan jiji la Mwanza. Lakini mwisho wa siku aliyekupa kazi huwa anahitaji majibu. Ukimpa majibu anafanya tathmini, akifanya tathmini anaangalia kile alichokutuma umekifanya kwa mafanikio makubwa ama la. Akishindwa akiangalia kama mafanikio ya kile haukufanya kadri ya uwezo aliokuwa ametaka, maana yake anachukua hatua zaidi. Kwa hiyo wafanyabiashara sisi tulirejesha majibu kwa wafanyabiashara kwa namna ambavyo tumekuwa tukiwasilisha na changamoto zao, na mwisho wa siku wamechukua hatua za usitishaji wa biashara. Si Mwanza tu, lakini nchini kwa ujumla ni marekebisho ya sheria za uendeshaji wa biashara hapa nchini. Kwa mfano ukiangalia sheria ambazo zinaendesha hapa biashara zimekuwa ni za kikandamizaji mno, na haya ndio imeleta msukosuko mkubwa sana juu ya wafanyabiashara, na mwisho wa siku imefikia hivi. Kwa hiyo sisi binafsi kama wafanyabiashara na viongozi wa wafanyabiashara tunaisihi serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia kuhakikisha kwamba maboresho makubwa ya mfumo wa uendeshaji wa shughuli za biashara unafanywa ili kusudi kuondoa haya yanayoweza kujitokeza mara kwa mara ambayo hayana tija kwa nchi na hayana tija pia kwetu sisi kama wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Hamisa Athumani. Kwa upande wangu mimi imetuasili kwa kitu kimoja. Kwa sababu cha kwanza hii taarifa hatukuwa nayo. Cha pili, watu wote hapa tunategemea hii Libet ambao tunafanya kazi hapa na tunawafanyia mabosi zetu. Cha tatu, hususan mabajaji, matololi wote wameathirika kisaikolojia kwa sababu hili zoezi hatujui litaisha lini. Na pili, kitu kingine, mimi kama mimi ni mama mwenye familia na ambao nina watu wanaonitegemea. Sasa kama hili zoezi litadumu ndani ya siku 3, nategemea nini kitafanyika? Kwa hiyo hata mimi kisaikolojia nimeathirika kwa sababu moja, watu wanaonitegemea ni wengi, na mimi kama mama ili nije nifanye kazi hapa ndio nipate kula na familia yangu inione. Lakini vile vile hata wateja wetu ambao wamekuja kwa siku ya leo, hususan wametumia gharama kutoka vijijini na mijini na mikoani pia, hawataweza kupata mali zozote vile kwa sababu maduka yote yamefungwa na huduma zozote haziwezi kupatikana. Tatu, wao kama wao wameongeza gharama, isitoshe watalala guest, hawajui watalala leo siku ngapi mpaka kufika Ijumaa au Jumatano. Hizo ni gharama kiasi kwamba unavyokuja kutoka kule unakuwa umepanga budget, nenda kununua bidhaa fulani mpaka kurudi natumia gharama fulani, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa hesabu. Ninaomba sasa warekebishe hiyo mifumo walioiweka, at least basi wawaone kwa jicho la pili wafanyabiashara.
Kwa majina naitwa Method Kanige, ni mmoja kati ya wafanyabiashara hapa Libet mjini. Ni kweli leo tumefunga biashara hii, imetokana hasa na kodi kandamizi kwa wafanyabiashara ambayo imekuwa ni mzigo mzito kwetu sisi kiasi kwamba hatuna manufaa na biashara yetu zaidi kufanya hii kwa ajili ya kunufaisha serikali na baadhi ya sekta za kiserikali ambazo zinatuelekea kutaka tulipe kodi ambazo ni nzito kwetu sisi. Mzigo mzito kwanza ni service levy. Hii kodi ya service levy imekuwa ni kodi nzito sana kwetu. Mfano, mtu anafanya biashara ya 100,000, unauza mauzo ya 100,000 yenye faida shilingi 500 au shilingi 1000, bila kujali kwamba utatumia shilingi ngapi kwa ajili ya kuendesha maisha yako, kulipa msaidizi wako wa kazi. Kule unapiga hesabu ya asilimia 0.3 ambapo ukizidisha mara mauzo ya milioni 1 au milioni 100 ni kodi kubwa ambayo hailingani kipato cha Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo kwanza service levy kama ingewezekana iondolewe au ipunguzwe baki kwenye asilimia 0.1. Ili inaweza kuwa rahisi mfanyabiashara kusurvive na kufanya biashara ambayo atapata faida kidogo, ataendesha maisha yake na atalipa kodi na ushuru mwingine ambao wanaopendekeza ambao ni rasmi, lakini tozo zingine ambazo sio za rasmi zingeondolewa.
Mimi naitwa Zablon James Zakayo, nimetokea sehemu za Marigisu wilayani Kwimba. Mimi ni mteja, huwa nakuja kuchukua bidhaa hapa Mwanza hapa, na nimetoka sehemu za Marigisu huko. Hii hali nimeikuta bila kutarajia kwamba itakuwa hali kama hii. Ningetegemea kuanza kuchukua bidhaa na kuanza kurudi nyumbani. Nimetumia gharama kubwa. Kwa kweli hili limeniumiza sana. Ninaiomba tu serikali liangalie kwa kina sana hili, ili waweze kutusaidia.
Kwa jina naitwa Matias Paulo alimaarufu kama Messi. Nitabezi kwenye upande wangu kwamba mimi huwa ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa nafaka. Huwa nafuata ng'ambo ya pili Sengerema. Huwa nafuata mchele naleta hapa mjini. Lakini kero kubwa kabisa pale namna kwenye kivuko pale huwa kuna utaratibu wa ushuru. Na ule ushuru nilipofika pale naambiwa shilingi 4,000 magunia mawili, wako nabeba kilo 200, mifuko miwili ya kilo 100 100. Ambapo kawaida ushuru huwa ni kilo moja, kilo 1000 unalipia shilingi 1000, kilo 100. Halafu kwa hiyo kilo 200 inakuwa kilo 100 nani shilingi 2000. Kwa maana hiyo mimi nilipoambiwa 4,000 magunia mawili ya kilo 200, kwa kweli hapo nilionekana kama vile sikutendewa. Kwa maana hiyo watoza ushuru hawa manake wanashindwa kuwa waaminifu. Kwa hiyo serikali ninaiomba yani iwahamasishe angalau wawe waaminifu, kwa sababu wanakuwa kama vile wanatuibia sisi wananchi, kwa sababu unapo bei elekezi ya ushuru kama gunia la kilo 100 linalipiwa shilingi 1000, alafu mtu unamtoza shilingi 2000, maana ile inaumiza sana. Alafu bado kwenye upande wa kivuko pale mtu unapovuka na pikipiki huwa ni shilingi 2000 mtu na pikipiki. Lakini sasa siku ile niliambiwa shilingi 3000, nikahesabia yale magunia ya kwenye pikipiki, nikamuuliza swali kwamba gari kama gari inapokuja limefunga tubali limejaza mzigo, huwa mnahesabu yale magunia kwenye gari mnalipisha au inakueje? Wakawa wakali, mimi nikawa nimeachana nao. Kwa mimi kero yangu ilikuwa ni hiyo, serikali angalau iwahamasishe wao waaminifu, walipishe ushuru wa halali. Maana wanapotufanyia hivyo, maana kwamba tunakosa nani? Tunakosa uhuru. Tunakaa kama vitu tunanyanyasika.
Naitwa Mr. Fred. Changamoto inayotupa sisi wafanyabiashara, makodi yanakuwa ambayo yaeleweki. Kwa mfano service levy, wanakupigia toka kuanza biashara, unaambiwa kodi kubwa sana. Mara wakiangalia mauzo unavyouza, service levy unawekwa nani VAT. Unaweza kuwa hata mzigo mwingine unakopeshwa. Wenyewe wanachokiangalia wanaangalia ule mzunguko. Kwa hiyo ni changamoto kwa wafanyabiashara, kodi zinakuwa nyingi alafu mzunguko haupo na faida zilizokuwa chache. Sasa inakuwa ni changamoto sisi wafanyabiashara, unalipa kodi, service levy, kodi, mwenye nyumba, sijui zimamoto. Kwa hiyo changamoto zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo serikali iangalie namna ya kutusaidia hili swala, makodi yapungue ili tuendelee kufanya, kwa sababu ya faida zilizokuwa ndogo. Kwa hiyo ni changamoto kwenye biashara.
Mmejaribu kuomba kukaa na mamlaka kutatua changamoto hizo?
Ukienda ueleweki, yani wewe unaambiwa kwamba ukicheza tunafunga na akaunti zako za akaunti za benki. Yani hakuna msaada wowote hata ukienda sehemu yoyote.
Kwa jina naitwa Shabani Ramadhani, ni mwenyeji wa Nyambiti na shughuli zangu nafanya biashara ya maji, nafanya biashara ya matunda, nafanya biashara ya juisi. Lakini kulingana na hii hali imenifanya nisimamishe biashara zangu. Moja naloongelea, kodi limekuwa ni kubwa sana. Tunafuatwa mpaka watu wa TRA wapi wanatufuata, kishindwa kutoa kodi wanabeba mizigo zetu wanapeleka jiji. Sasa tunashindwa kuelewa ni utaalamu gani wanaotumia. Hata kama ni kodi unampasha yule mtu umweleze bana ni 1 2 3, lakini wao wanajichukulia mamlaka, wanabeba mali zetu wanapeleka jijini. Ukifuata kule jijini unatishiwa kwamba utawekwa ndani. Kwa hiyo kwa kile kitendo kwa upande wangu mimi kimeshanikera mpaka nilipanda ngazi za juu. Nikaonana na wahusika, naona wanijali wala wanisikilizi. Kitendo kinachofanyika sio vizuri. Wafanya biashara tunanyanyasika sana. Inafika mpaka stage ukimwona mgambo unakimbia, unakimbia na mali zako, unafunga mali zako. Hasa inafika mpaka stage unashindwa kufanya mali zako. Kwa hii picha namna hii inatufanya hata kiongozi tulionaye, hebu alitizame hili, alitizame kwa macho na kwa makini sana. Kwa nini wafanyabiashara tunabaki kwa kutabika, tunabaki kunyanyaswa? Mpaka leo tumeamua kufunga maduka, hatuwezi tukafanya biashara kwa hii hali. Kuna watu wanahitaji dawa wanahitaji dawa, mtoto anaumwa aende kuhudumia, lakini leo maduka yote wamefunga. Sasa tutaishije maisha kama namna hii? Nilikuwa ninamuomba Samia kama mama yetu, tunamuomba aingie kwenye mchakato, aangalie kwamba ni nini kinachofanyika kwenye nchi yake, awachunguze na watu wake alionao, jopo lake alionalo sio jopo zuri. Hatutendi kama Mungu anavyotaka. Kwa kumalizia tena, hata mimi kwa upande wangu ninamkumbuka mzee Magu, mzee marehemu Magufuli. Magufuli alisema kwamba kama ni kodi unamfuata mtu kitaratibu, hatalipa kodi, lakini sio mtu unampata kwa kufosi, kwa Kwa kumnyanyasa, unabeba mali zake, unampiga, unamtishia. Hatuendi hivyo. Nchi yetu imefikia stage tunaanza kuongopana sisi kwa sisi. Tutafika? Hatutafika. Kwa kweli kijana wangu, kwa hicho kitendo hata mimi kinaniumiza mfanyabiashara. Nimeamua nifunge biashara zangu.